Sasa mnatafuta haki kuhusiana na swala hili la mchezo huu wa kuigiza wa Echoes of War. Mmefikia wapi? Na
Mimi nimesema kwamba mchezo huu haki ya hao wasichana wa Butere Girls ni lazima itimizwe. Kwanza walinyimwa haki yao ya kuperform. Ni lazima tujue ni nani huyo aliwanyima haki hizo. Hiyo amri ilitoka kwa nani na huyo mtu mpaka awajibike. Jambo la pili, hawa wasichana mpaka leo nimeghadhabishwa sana na wakuu wa serikali ikiwemo Rais wa Jamhuri ya Kenya His Excellency William Ruto kwamba hawajaomba msamaha hawa wasichana kwa kuwapiga tear gas. Hata kama hawa wasichana basi hawangefaa kuperform, kwa nini mlikuwa mnawapiga tear gas? Kwa nini mlikuwa mnawapiga marisasi juu na chini? Why were you intimidating them? Hadi saa hii sijasikia mtu yoyote akiwemo CS wa Interior ambaye sasa hivi anaongea ni kama yeye anajua mambo ya sanaa sana. Anasema kwamba mimi sio mwalimu. Ila hali kwani yeye ni polisi?
Ni maswali mazuri ambayo unayaelekeza kwao, ila pia ninakuuliza mwisho wa hili ni ama huu mchezo itakuwa nini?
Mwisho ni kwamba ni lazima kwanza haki za wasichana wa Butere Girls.
Endapo huu mchezo hautachezwa humu nchini, hautaruhusiwa, una mpango wa kuweka kwingine?
Mchezo huu utachezwa, tuko na haki kama Wakenya. Hakuna mtu anaweza tukataza kucheza mchezo huu hapa nchini. Tutapigania haki zetu, nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha mchezo huu umechezwa katika Kenya hii. Tuko na katiba yetu ambayo inatupatia haki zetu. So hakuna option yoyote. We are going to perform this play in our country for our people.
Endapo shule hazitakatazwa kucheza huu mchezo kuigiza,
Endapo shule zitakatazwa, sisi tumeamua kwamba tunaenda kuhakikisha kwamba tumepata ile cast ambayo ni adult. Tutapata watu kutoka Kenya nzima ambao wanaweza fanya acting nzuri. Tutakuja tutawatrain na tutaweka katika hall fulani hapa Kenya na turuhusu Wakenya wote, ikiwezekana tutembeze play hii Kenya nzima. So mambo haya hayaishii hapa.
Ina maana tunaweza tukakupata Netflix.
Netflix tunaweza fanya hata live performances. So tunataka tuambie wale ambao walijaribu kusimamisha Echoes of War, unajua unaweza simamisha binadamu. Unaweza simamisha hii meza ikitaka kuanguka unaweza isimamisha, lakini hauwezi simamisha echo. Utaishika wapi?
Ninajua
Echoes of War ni lazima itaperformiwa hapa nchini Kenya.
na umesema whichever way utajipata huko.
Itaperformiwa, lakini kabla hata iperformiwe, mimi nataka wale ambao walidhulumu wasichana wangu wa Butere Girls, they must be accountable. Wasidhanie vile drama festival imeisha, tutaachana na jambo hilo. Na mambo ya rights of the child, rights of the child is even enshrined in international laws. Hata kama itamaanisha kwamba tutoke hapa Kenya tuende tupiganie haki za hawa wasichana on an international platform. I am ready to ensure that hawa wasichana wamepata haki zao and they must be compensated for infringing their rights.
Lengo lako kuu ya michezo hii ni kuhakikisha uhamasishaji ama kuna nia nyingine?
Lengo langu pale mwanzo ilikuwa tu kufanya mchezo wa kuigiza, tukuze talanta, watu waelewe kwamba ni mambo gani ambayo yanasumbua Kenya yetu. Lakini hawa watu wa serikali wamefika mahali wamekuwa so paranoid.
Na hauna nia ya siasa kwa vyovyote vile kupitia michezo hii?
Sina nia ya siasa, na hata kama iko ndani, kwani kuna makosa kufanya siasa na sanaa?